Serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 56 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vivuko vitano vitakavyosaidia kuondoa kero ya usafiri kwa maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amesema uwekezaji huo ni mkubwa kuwahi kufanyika kwa wakati mmoja katika historia ya Tanzania. Ulega ameyasema hayo alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi na ukarabati wa vivuko hivyo unaofanywa na kampuni ya kizalendo ya Songoro Marin jijini Mwanza.
Leo niko hapa Mwanza. Ninashukuru sana, nimekuja kuangalia na kutazama maendeleo ya ujenzi wa vivuko. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitukubalia maombi yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge na wananchi wa kanda hii ya Ziwa Victoria. Mahitaji ya vivuko huku ni makubwa sana. Kwa haraka haraka pakapatikana vivuko vitano. Hivi ni vipya. Toka uhuru hapajawahi kutokea miradi ya pamoja ya thamani ya bilioni 56 imetokea kipindi hiki cha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo nimekuja kukagua. Kati ya hivi vivuko vitano, vivuko vinne vina zaidi ya 90% ya ukamilifu wake. Ni matarajio yetu ifikapo mwezi wa 3 mpaka wa 4 mwaka huu vivuko vyote hivi vinne vitazinduliwa. Tunatumai uzinduzi na upatikanaji wa vivuko hivi utakwenda kuwasaidia Watanzania wa maeneo haya ya Ziwa Victoria katika shughuli zao za kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, lakini na mchango katika taifa letu. Na pili, itasaidia kwenye masala ya kijamii, waliokuwa wanatafuta huduma za afya, wanaotaka kwenda kuona familia na jamii, vivuko hivi vitakwenda kuwa ni mkombozi. Tunamshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais. Tunawapongeza wananchi wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa, lakini vile vile tunawapongeza na wabunge katika utekelezaji huu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza wakuu wa mikoa yote, wamesimamia vyema sana jambo hili. Hapa leo nimevishuhudia vivuko vyenye uwezo wa kubeba zaidi ya tani 100, abiria 200, kivuko kimoja. Hii ni hatua kubwa sana. Narudia kusema hatua hii haikuwepo tangia uhuru wa taifa letu. Bilioni 56 ya ujenzi wa vivuko vipya pamoja na ukarabati wa vivuko si kazi ndogo. Ndio maana tunasema Rais Samia ni jemedari na sisi tunamwahidi mitano tena. Kazi ni kubwa, kazi ni nzuri sana.
Mheshimiwa Waziri, tunaweza kufahamu ni idadi ya vinavyokarabatiwa, lakini pia viko wapi, kama vyote viko kanda ya Ziwa au vingine viko nje ya kanda ya Ziwa?
Ya viko mchanganyiko katika hivyo vinavyokarabatiwa, viko kanda ya Ziwa, lakini vile vile viko upande wa bahari ya Hindi, viko mpaka Tanganyika. Vimeenea nchi nzima maanake katika maeneo yetu yote ya maji ambapo wananchi wanavuka Tanganyika, Nyasa, kote pametazamwa.
Kuna Pangani, Kilombero.
Yes.
Mheshimiwa Waziri, umezungumzia swala, umetoa maelekezo kwa watendaji walioko chini ya Wizara ya Ujenzi kuhakikisha vivuko hivi vinakuwa na tija kwa maendeleo ya mikoa ya kanda ya Ziwa na Taifa.
Ndio. Ndio.
Ni maelekezo yepi? Lakini pia hapo awali kulikuwa na changamoto ya mkandarasi kutolipwa kwa wakati. Ni kwa namna gani serikali imetatua changamoto hiyo?
Ndio. Jambo la kipaumbele kabisa kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alilonipa mimi, tena amenipa pamoja na kaka yangu Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, kuhakikisha ya kwamba hatulali usingizi, tunalipa madeni ya wakandarasi. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema moja kwa moja wakandarasi wa ndani. Wakati mimi ninaingia wizarani mwezi Disemba, deni lilikuwa ni bilioni 300 karibu. Ndani ya mwezi mmoja Rais Samia amelishusha deni hilo mpaka bilioni 200. Na habari njema, jana amelipa jumla ya bilioni 45. Sehemu ya hizo bilioni 45 ziko pesa za wakandarasi wa ndani pia. Ni matumaini yetu ndani ya miezi hii miwili lile deni lililokuwa likisemwa sana la wakandarasi wa ndani, kwa mapenzi makubwa na dhamira ya dhati ya Rais Samia kwa wananchi wa Tanzania, tunakwenda kulimaliza, na matokeo yake ni kwamba Barabara zilizokuwa zimesinzia zitaanza kwenda mbio ujenzi wake, lakini pia vile vile na uchumi. Unajua, unapolipa wakandarasi wa ndani zile hela zinazunguka hapa hapa ndani, na kwa hivyo zitachechemua uchumi wa mtu hata mmoja mmoja. Kwa hivyo hilo la kwanza. Lakini la pili, juu ya tathmini, nimeshakwisha kuagiza wataalamu wetu wakiongozwa na naibu katibu mkuu hapa Daktari Msonde na timu yake wote kwamba walipe tathmini ya kisayansi ya matokeo chanya ya kiuchumi na ya kijamii ya hivi vivuko. Si kazi ndogo kuwa na vivuko kama hivi kwa wakati mmoja, vinaenda kuleta athari chanya ya kiasi gani kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini pia vile vile ya kijamii na kwa taifa letu kwa ujumla, kwa sababu tunaviingiza vitano kwa wakati mmoja. Hivi vinaenda kuleta mapinduzi makubwa sana. Rais Samia hoye! Hii ni nuru na ni nuru kubwa sana inayoiangaza taifa letu, na nuru hii imetokana na rais wetu kipenzi, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa mujibu wa waziri huyo, vivuko vinne kati ya hivyo vinatarajiwa kuanza kufanya kazi ifikapo mwezi Aprili mwaka 2025. Peter Edson, Bongo News, Mwanza.